Nabii wa ishara na miujiza Dr. Peter Ikera ameitwa, amepakwa mafuta na kutengwa kwa wakati kama huo.
His kingdom come. Maneno ya Mungu kupitia kinywa cha Nabii Isaya sura ile ya 40 mstari wake wa 28 mpaka ule wa 31. Anasema, mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? Asema yeye aliye mtakatifu. Inueni macho yenu juu mkaone ni nani aliyeziumba hizi, aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, aziita zote kwa majina, kwa ukuu wa uweza wake, na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake, hapana moja isipokuwa mahali pake. Mbona unasema, e Yakobo? Mbona unanena, e Israeli, njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imepita, Mungu wangu asiangalie. Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Maneno haya ya Mungu anazungumza na Nabii Isaya wakati ambapo taifa limechoka na watu wamemwamini Mungu na wanapatwa na kuchoka katika imani. Sasa Mungu anaanza kujieleza kwao, yeye ni Mungu wa namna gani. Wao wanapochoka wasifikiri Mungu naye amechoka. Ndicho kitu Mungu alichokuwa na adresi hapa. Maana wao walikuwa wanaona kama sisi tumechoka, basi huenda na Mungu wetu naye amefanya nini? Amechoka. Kama sisi tunazimia, basi huenda na Mungu wetu naye amezimia. Tukijaribu tukishindwa, huenda na Mungu wetu ameshindwa. Mungu akaja kusema na wao kwa kinywa cha Nabii Isaya kwamba yeye Mungu sio mwanadamu, hazimii wala hachoki, haishiwi na uwezo wala hapungukiwi na nguvu. Sasa kwa nini amruhusu Israeli apite kwenye hali zinazochosha, zinachosha moyo, zinachosha mwili, zinachosha akili, zinatuchosha fikra na mawazo, alafu zinaenda mbali zaidi, zinaenda kuchosha mpaka imani. Mtu anapita kwenye hali mpaka imani yake Inachoka. Anachoka kuendelea kutarajia, kusubiria, kutumaini, kutegemea. Na anajaribiwa sasa kwamba inawezekana hivi nilivyochoka katika imani na kutarajia na kutegemea, akili ilivyochoka, fikra zilizochoka na moyo ulivyochoka, inawezekana hakuna uwezo katika ulimwengu wa kiroho wa kunisaidia hapa nilipo. Ndipo Israeli walipokuwa. Inawezekana hakuna msaada kwa ajili yangu katika Mungu. Inawezekana sina fungu la kukumbukwa tena na kuchotewa kutoka kwenye hazina za mfalme kwa ajili yangu. Inawezekana hakuna tumaini lolote linaloweza kupatikana kwa ajili yangu. Mungu anawaambia hapana. Anasema ingawa vijana ambao ni kundi lenye nguvu zaidi katika jamii yoyote kwa wakati wote, anasema ingawa vijana wa kiume na wa kike watazimia na watachoka na kuzimia, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, nao wataruka kama tai, wala hawatachoka. Sasa kuna fiction, kuna kisa cha kufikirika maarufu sana katika ulimwengu wa hekima za watawala. Wanasema tai anaishi miaka 70, lakini anazeeka akiwa na umri wa miaka 30. Ila ataishi miaka mingapi? 70. Ila akifika miaka 30 ni fiction. Akifika miaka 30 anafanya maamuzi magumu kwamba angependa aishi miaka 40 zaidi ama afie katika umri ule alionao wa miaka 30. Wakati huu ule mdomo wake ule, ile biki, unakuwa umerefuka na ukapitiliza ukajikunja kurudi kwake mwenyewe. Kwa hiyo hata kula anakula kwa shida sana, hawezi kuokota tena kama kawaida, kwa sababu ule mdomo wa juu umezidi sana na ule mdomo wa chini umeenda ukafunga pale katikati. Kwa ulaji wake ni wa shida sana. Kucha zake vile vile zinakuwa si zile za ujanani za kumkamata mnyama, na kucha zake zikaenda zikaingia mpaka ndani ya kitoweo chake. Wakati huo huo akiwa anakiangamiza, wakati huo huo anakuwa amekitwaa. Safari hii kucha zinarefuka mpaka zinajikunja. Kwa zikijikunja namna hii, akienda kuokota kucha zilizojikunja zinateleza tu juu ya ngozi na mgongo wa yule mnyama, hana uwezo tena wa kumpini na kumbeba. Wakati huo huo anakuwa na manyoya mengi yaliyojaa mwili mzima, kwa hiyo anakuwa mzito sana na weight inakuwa iko juu sana, kwa hiyo hawezi kuruka kwenda mbali sana. Fiction hiyo inasema tai anafanya maamuzi magumu, anaenda kwenye mwamba, Mahali palipo ukame, kusiko na ndege wala wanyama wengine. Akifika ananyonyoa manyoya yake yote ambayo yako kwenye mwili wake, halafu anavuta kucha zake zote ambazo ziko kwenye miguu yake, halafu mwisho anautwanga ule mdomo wake kwenye jiwe uliozidi, na baki kamdomo kadogo namna hii. Kwa wale ambao mnapendaga kula kichwa cha kuku, kuna kitu kikitoa ile ganda la juu, la juu kilitoa ikanabaki kapya kule ndani. Akimaliza anakaa siku 40 za recovery. Wakati huo anapunguza uzito na manyoya mapya mepesi ya kitoto yanaanza kuota. Wakati huo kucha nyepesi na za kadiri zinaanza kumea upya. Wakati huo mdomo wa kipimo na mpya unaanza kumea. Siku 40 ikifika, tai yule anakuwa ni kama tai kijana wa miaka 15, nusu ya umri wake. Hapo anaweza kuishi tena miaka 40 kuliko ile aliyokuwa ameishi miaka 30 alipokuwa mzee. Akifika kama yule tai mwenzake, maana wanaishi kwenye pea, kama yule mwenzake wa kike ama wa kiume hakufanya maamuzi, amekufa, anaenda kuchumbia upya ama kuchumbiwa upya, na wanamuona huyu tai mpya ametoka wapi? Kumbe ni mzee wa miaka 31 kwenye ulimwengu wao, lakini amerudi amekuwa mpya, manyoya ni mapya. Ukikaangalia kanapendeza, midomo mizuri, unamwambia midomo umetoa wapi? Kumbe ni pati tu. Na hata pasua tena, maana ile ikipasuka unakutana na nyama kule ndani. Gerard anaelewa vizuri kwa sababu alikuwa anapenda sana kula vichwa vya jogoo. Ule mdomo aliobaki nao ni wa mwisho, hauoti kama ule mwingine, na zile kucha zake ni za mwisho, hazimei tena kama zile zingine. Na yale manyoya yake ni ya kadiri. Anaishi tena miaka mingi kuliko miaka aliyokuwa ameishi siku aliyokuwa amezeeka akiwa na miaka 40. Bwana anasema bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, wataruka kama tai. Wakati utakaposema hapa ndio mwisho, sioni matumaini tena, Mungu anakuambia hapo sio mwisho mwanangu, hapo ndio unaanza mashindano, na wakati wako na msimu wako unaenda kuanzia pale, na Bwana anaenda kuinua pembe yako kwa upya tena. Maana yeye ataruhusu watu wenye nguvu wakose uwezo, wakose nguvu, lakini si wale wanaomtumainia Bwana. Anasema wale watapata nguvu mpya. Bwana na akujalie neema na nguvu mpya katika jina la Yesu. Nasema Bwana akujalie neema na nguvu mpya katika jina la Yesu. Sema imani yangu haitachakaa. Imani yangu haitachakaa, wala haitachoka, wala haitazimia. Maana imani ndiyo mkono wangu muhimu wa kuchota katika hazina za ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Nazungumza na mtu fulani hapa. Keti. Kwa nini Mungu sasa aruhusu watu wapite kwenye vipindi vigumu na vizito kiasi hiki ambacho sasa inabidi mtu aanze kutiwa moyo asikate tamaa? Kwa nini mpaka tuanze kumuinua huyu? Kwa nini Mungu asiwe amemuwahi kabla huyu mtu hajafika pointi hii ya kusema inawezekana Mungu mimi ndio ameniacha? Eloi, Eloi, lama sabakitani.
Alisema hivyo Masihi msalabani. Kwa nini Mungu aruhusu pointi ile? Namba moja ni kwa sababu Mungu ameamini uwezo wake wa kukutoa kwenye kiwango chochote cha shimo na hali ngumu na hali mbaya, kiwango ambacho mwanadamu wa kawaida asingeweza kukutoa, lakini Mungu ana uhakika anao uwezo wa kukutoa pale. Ndiyo maana alijiamini kukuruhusu upitie pale, maana anajua hata alipoenda kuzimu siku ya tatu atamfufua kutoka kwa wafu yule Kristo aitwaye Bwana. Asingelikuwa na imani juu ya uwezo alionao, asingeruhusu Yesu afe msalabani, maana angejua akifa msalabani kama hawezi kumfufua, anajua ndio ingekuwa imekwisha habari ya Kristo. Lakini alijua kwamba hata akiwa kuzimu ana uwezo wa kumtoa kutoka kwa wafu, na akamrudisha akawa Bwana wa wote na Bwana juu ya yote na Bwana wa nyakati zote. Na ndivyo alivyo. Mwambie mwenzako, Mungu amejiamini kuhusu jambo lako, ndiyo maana hajawa na wasiwasi. Mtoto akiwa mdogo mdogo unaweza ukamchukua ukawa unamrusha kule juu. Wakati umemrusha kule juu akiwa mdogo zaidi, mwanzoni mwanzoni anafurahi, ukimrusha anacheka, si ndio eh? Ukimrusha anachekelea, ha, ha, ha. Lakini umri wake unapozidi kusogea, na yeye anaona alikuwa zamani akikuangalia alikuwa anakuangalia kama jitu kubwa, kama gorofa, kama jumba kubwa. Alafu sasa hivi anaona ni kama amekusogelea zaidi, ukimkamata, ukimrusha, anaanza kuingiwa na hofu. Maana anajua kwamba sasa uwezo ulionao sio kama uwezo uliokuwa nao jana na juzi juu ya mwili wangu. Leo unaweza ukanirusha, lolote likafanya nini? Likatokea. Naona kwa watoto wangu, nikimchukua Gadswell nikiwa namrusha anacheka anafurahi. Nikimchukua Jason, baba baba. Nikimshika Ethan anasema dad please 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 please. Sasa wewe mzee ukinirusha juu halafu simu ya maana ikaingia au ukapatwa na jambo. Kwa nini? Kwa sababu anaanza kuona jana nilikuwa kama ganda la pipi kwenye mikono yako, ila si leo. Ila Mungu wetu ana ujasiri kwamba hata ukipita katika bonde la uvuli wa mauti, anajua mauti haitakugusa, hautakufa wewe, hautaogopa mabaya. Anasema maana niko pamoja na wewe. Amejiamini, ndio maana ameruhusu mpite na yeye. Anajua hiyo mauti haitakumaliza. Yesu akawajibu wale wanafunzi akawaambia, rafiki yetu Lazaro anaumwa, lakini sitaenda huko kwake kwanza. Baadaye akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, twende nikamwamsha. Wakasema kama amelala ataamka. Akawaambia amekufa. Wakasema amekufa? Akasema ndio, nami ninakwenda kumfufua. Wamesahau kwamba akiwa anaumwa kuna kauli aliyokuwa ameisema alipopokea taarifa. Akasema ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hali nyingine Mungu anakuruhusu upite kwa sababu Mungu anataka akajitwalie utukufu katika hali ile. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna mazingira asipokupitisha utaamini una ndugu wa kweli, kumbe huna ndugu.
Kiasi ambacho ungekuwa umeondoka kabla ya kuwafahamu juu ya uso wa nchi, ungeandika kwenye mali zangu, watoto wangu waangaliwe na ndugu zangu, na mali zangu ninawakabidhi fulani na fulani, ndio watakao kuwa juu ya mali zangu zote, maana ni ndugu zangu wa damu. Ila Mungu alikupitisha mahali ambapo atakuonyesha kwamba waliokuzunguka kama ni ndugu ama ni wanafiki, waliokuzunguka kama ni marafiki wa kweli ama si marafiki wa kweli, waliokuzunguka kama ni watu wa dhati ama ni watu wasio wa dhati. Akikutikisa ndio Mungu anathibitisha kilicho cha kweli kisimame na kilicho cha uongo kwenye maisha yako kipukutike kiwe mbali na wewe. Nasema na mfani hapa, nasema na mfani hapa, nazungumza na mfani hapa. Maana akikuinua kabla hujajua ni nani aliye wa kweli, utakuja kulisha nyoka na atakugonga akishakuwa amenenepa. Nasema na mfani hapa, mwambie mwenzako usilishe chatu. Akishiba sana atatafuta chakula kikubwa cha kiwango chake. Akiwa mdogo mdogo anakula panya, hamna shida, anakula vifaranga, hamna shida, anakula kuku, hakuna shida, anakamata mbuzi, hakuna shida. Ila kuna siku atasema hivi ni kila mtu, hivi ni kila mtu, naweza nikakaa siku ngapi bila kusikia njaa? Na aliyemlisha ndio mtu. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaruhusu tikisiko. Lile tikisiko litathibitisha. Ingawa wanafunzi wa Yesu walihofu, ila hawakumkana. Maandiko anasema wakawa wamejifungia mahali katika chumba, wanatafakari mambo yaliyotokea. Hawakwenda wakasema yule mtu aliyekufa ni kweli, hatumwamini. Imani zao zilijaribiwa, zikaja zikathibitika kwamba wangestahili kuaminiwa na Yesu kuubeba ufalme wake kuupeleka duniani. Wakati mwingine Mungu anajaribu watu waliokuzunguka kupitia majaribu anayokuletea. Ukiwa katikati ya jaribu lako, wale wanaosalia kwenye maisha yako, wale ndio watu Mungu waliokuinulia. Ukiwa msalabani, wale watu wanaokuja chini ya msalaba na wakasema sisi tunakuja kulia na anayelia, wale ndio watu Mungu waliokuinulia toka asili. Na baada ya kufanikiwa kwako na kubarikiwa kwako, hata siku moja usije ukawasahau, maana wale ndio watu Mungu waliokuinulia. Nasema na mfano hapa, vinginevyo utasema unapendwa na watu, kumbe hawakupendi wewe. Wanapenda nguvu zako, wanapenda nafasi ulionayo kwenye ofisi hiyo, wanapenda pesa unazowapatia na huduma unazozitoa, wanapenda vitu fulani fulani ambavyo vinapatikana kwako kwa wepesi na kirahisi. Ila ukiwaambia sina, zikafululiza mara 20, zikaendelea mara 40, ndio utajua kwamba walikuwa ndugu ama hawakuwa ndugu, walikuwa jamaa ama hawakuwa jamaa. Maana maandiko yanasema ya kwamba rafiki hupenda siku zote, bali ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu. Mtu anayekuweko siku ya taabu yako ndiyo mtu ambaye Mungu amekuwekea kama ndugu yako. Nazungumza na mtu fulani hapa, mambo zako sio ukashtuka ukawa nao wawili watatu tu. Nasema na mtu fulani hapo, wakiwa wanatoka Misri, Mungu aliona nia zao za ndani, kwamba viuno vyao na matumbo yao yalikuwa yametoa watu wenye nia njema na mawazo safi, yasiyo mawazo ya ukaidi na nia za kikaidi dhidi ya Mungu na ufalme wa Mungu na mpango wa Mungu. Lakini hawa waliokuwa wametembea na Musa nyikani walikuwa bado wanamuona Farao ni bora kuliko Mungu katikati ya jangwa, wakimnung'unikia na Ungeturudisha Misri kule, tukala kule, tukafa kule kwenye vitunguu saumu na harufu za mdalasini, kuliko kuja kufia hapa nyikani. Mungu akawachekesha wakaisha wote, akawachekecha wakapotea wote, ila watoto wao ndio walioingia Kanani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakuwa anataka awaingize wa Misri Kanani, alikuwa anataka awaingize Israeli Kanani. Kwa sura na kabila walikuwa ni Israeli, ila kwa tabia na mienendo walikuwa ni wa Misri. Ndio maana Musa alipokawia kushuka tu, wakasema tuletee hapa kinyago, tuinulie kinyago, tukisujudie, tukiabudu kiwe kama Mungu kwetu, maana huyo Musa hatujui nini kimempata. Mungu akajua siwezi kuamini watu kama hawa, nikawaingiza kwenye lile taifa. Akawachekecha wakaishia jangwani, ila watoto wao walistahili kwenda kuingia. Nazungumza na mfano hapo. Sasa Bwana Yesu, ninajua wakati unapima imani yangu, unapima pia imani za watu wangu juu yangu. Kuna watu ukipitia majaribu wanafikiri hauna Mungu tena. Na nisikia ninachokisema eh? Ukipitia jaribu wanafikiri hauna Mungu tena. Kuna watu wakipitia jaribu wanasema labda umemtenda Mungu dhambi. Na nisikia vizuri eh? Labda umemtenda Mungu dhambi. Kuna watu ukipitia jaribu wanakuambia labda imani ulionayo sio sahihi, ungebadilisha dini. Ukipitia jaribu labda mke uliye naye ndiye anayekuletea matatizo. Usiwe kusikia mtu anasema toka nimemuoa mke wangu mimi na mkosi, kwa hiyo nataka nibadilishe mke ili mambo yangu yaende yawe mazuri. Ndivyo ilivyokuwa. Walipoona Musa anachelewa kurudi, Mungu alipima mioyo yao. Wanampenda kwa dhati na wamemwamini kwa dhati, au kwa sababu Musa alikuwa anaomba mana inashuka na maji yanapatikana mwambani. Kwa hiyo wanamwamini Mungu kwa sababu Musa anaweza akawapa chakula na maji nyikani. Ila asipokuwepo na nafasi ya Mungu haipo. Maandiko yanasema Mungu akawafanya wakae jangwani kwa miaka 40. Ilicho kizazi chote chenye mienendo ya Kimisri. Maana Misri hawakuwa na Mungu mmoja. Misri walikuwa na miungu mingi, na Mungu wa ndama waliyemtengeneza ni Mungu wa productivity, Mungu wa nini? Mungu wa uzao, wa mazao. Kwa hiyo kule Misri, ndio maana hata Farao alipoota ndoto aliota ng'ombe. Akiota ng'ombe ni habari ya mazao, aidha ni njaa ama ni shibe, kulingana na ng'ombe atakayekuja. Kwa hiyo ndama akizaliwa, akionekana, maana yake ni uzao umekuja, ni mazao yameletwa. Jangwani walitengeneza Mungu wa Misri, si kitu tu kilichokuja kwamba tunahisi tengeneza ndama wa ng'ombe. Ni moja kati ya miungu iliyokuwa Misri walitengeneza pale. Na kule Misri kuna miungu mingi. Wakati wa Farao kulikuwa na miungu mingi, lakini mmoja wao ni Mungu huyo, ili waweze kupata chakula wasife kwa njaa, awalishe. Kwa hiyo tutengenezee Mungu wa ndama. Ni watu ambao wakijaribiwa kidogo imani zao zinatetereka, wanatafuta miungu mingine. Mungu akasema siwezi nikaichukua wa Misri nikawaingiza Kanani. Agano langu na baba yao ni kuchukua watoto wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo wapate kurithi nchi, wala si watoto wa Farao wapate kuirithi nchi. Mungu akawachekecha jangwani. Nazungumza na mfani hapo, mwambie mwenzako, angalia, wakati wa jaribu imani yako inajaribiwa. Yeye amejiamini, ila kwa nini anakujaribu? Anakujaribu ili apate kukuamini na makubwa zaidi.
Yeye amejiamini kwamba ukipita katika jaribu, ukipita katika gumu hili, amejiamini kwamba atakutoa ukiwa unang'aa kama dhahabu, na ana uhakika kwamba jambo hili halitaisha kwa aibu, jambo hili litaisha kwa utukufu mkubwa, kwa heshima kubwa, kwa shuhuda kubwa, kwa kelele na shangwe, kwa furaha na muujiza. Ila wewe unaaminika. Keti kidogo, nasema na mfani hapa. Muulize mwenzako, mwambie Mungu anapima imani yako ili aone viwango vya kukubarikia. Kama unastahili kutetewa Misri ama unastahili kutetewa Misri na kuingia Kanani. Umenielewa hapo eh? Yaani Misri Mungu anaweza akakupigania kabisa, ila kuingia Kanani ni vigezo vingine. Vya kupiganiwa Misri ni kitu kimoja, ila vya kuingia Kanani ni kitu kingine. Kule ni mambo mengine, sio yale yale. Huku Mungu amepigana, hajawauliza vigezo. Amepigana, hajawapa torati. Amepigana, hajawaambia usiibe, usiue, usichinje, hajawaambia chochote. Amepigana akashinda, akawavusha baharini, ameshinda. Akawapeleka nyikani, akawapa chakula, akawapa na maji, ameshinda, ili wajengeke kiimani. Ila baada ya kuona ishara, baada ya kuona miujiza, baada ya kuanza kushuhudia, baada ya kuona uwezo wake na nguvu yake, utabadilika kabisa, ama utakuwa yule yule. Ili akurithishe, itabidi akupime, ndipo apate kukuamini, kukupa Kanani mikononi mwako. Nasema nifani hapo, kwa sababu Kanani halikuwa eneo tu. Katika historia, eneo hili la Mashariki ya Kati, hapa Israeli ilipo sasa, katika historia ya wakati wote ndilo eneo ambalo limekuwa na vita nyingi kuliko eneo lolote ulimwenguni. Na katika Biblia ndilo eneo pekee lililokuwa na vita nyingi zaidi kuliko eneo lolote kwenye Biblia nzima. Ni strategic kwa sababu Mungu hakupi tu takataka, haendi tu jalalani akakupa. Anakupima kwanza unastahili kupewa nini. Akiona unastahili kupewa nini, ndipo anaenda na kuchukulia stahili yako. Na ile stahili Mungu anayokupa huwa inakuwa bora na heshima sana. Sasa pale Israeli kuna eneo hili linaloitwa Galilaya ya Mataifa. Galilaya ya Mataifa ndiko linakopatikana bonde linaloitwa Megido. Umesikia katika kitabu cha Ufunuo inapoelezea vita itakayopiganwa eneo linaloitwa Megido, vita hiyo inaitwa Hermagedon. Kwa nini? Kwa sababu wakati ule wa kale njia ya usafiri iliyokuwa ni kubwa ilikuwa ni njia za nchi kavu. Kale kabisa hakukuwa na merikebu. Nanielewa vizuri? Hata ndege zinakuja, Biblia imeshaandikwa na imeshakamilika, ndio ndege zinakuja, si ndio eh? Ni za majuzi. Kwa hiyo mtu akiwa Afrika anataka kwenda Asia, atakapoenda kwenda kupita, anaenda kuingilia Misri, ndio aingie Asia kupitia Galilaya ya Mataifa, Israeli. Na mtu akitaka atoke Asia aende Ulaya, Wakati ule Marekani haina watu, Marekani ni nchi ya wahamiaji. Alikuwa anapitia Galilaya ya mataifa, anaelekea wapi? Ulaya, Uturuki huko. Hata tukienda mwakani hatutatumia ndege tena. Ukishafika Uturuki tutapanda zetu gari. Tunatoka Ulaya tunaingia zetu wapi? Afrika, Misri. Halafu tunatoka hapo tunaingia zetu wapi? Israeli. Tunatoka hapo tunaingia zetu Yordani. Tuko Asia. Tumezunguka mabara matatu kwa gari. Kwa hiyo Mungu aliwapa eneo ambalo ni kiplefti, ni roundabout, mahali ambapo lugha zote, mataifa yote, wafanyakazi wote, wafanyabiashara wote wanaotaka muunganiko na ulimwengu mwingine lazima wapitie kwao. Lengo la Mungu ilikuwa ni kueneza mambo mawili. Kwanza, waone kile Mungu anachokifanya pale Uyahudi, kama anavyosema Daudi, nitakupiga leo na kuwapa wanyama wa mwituni na ndege wa angani nyama yako, ili ulimwengu mzima ama mataifa yote wapate kujua hakika ya kuwa Bwana ndiye Mungu. Sasa pale hakuwa anaongea imani. Imeitwa Galilaya ya mataifa kwa sababu ukitaka kufanya biashara na watu wa Ulaya na watu wa Afrika na watu wa Asia, mnakutana Galilaya ya wapi? Ya mataifa. Kwa hiyo jambo likitokea pale limeenda dunia nzima, na ndio maana mpaka leo Ukristo ndio dini kubwa kuliko dini zote, na kihistoria ndio dini iliyoenea kwa haraka kuliko zote, maana ilipoanzia ni kwenye soko kuu la dunia ambapo watu wanakutana pale. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume utagundua kwamba watu walikuwa, wakati Roho Mtakatifu anashuka pale, watu wakawa wananena kwa lugha, si lugha tu ya malaika, bali lugha za watu mbalimbali wanaotoka dunia nzima, ili mtu anayetoka Ethiopia, wale matoashi, apate kurudi akisema kuna kitu kinachoitwa Roho Mtakatifu nimekikuta Yerusalemu nilipoenda kwenye safari ya kibiashara. Na anayetoka pale anaenda Ulaya, anaenda na habari huko Uturuki, kwenye yale makanisa saba yaliyoandikwa kitabu cha Ufunuo, yote yako Ulaya, yale yako Uturuki, yanazungumzwa pale na hiyo Asia ndogo hapo. Anatoka hapo anazungumza na Afrika, anazungumza na Asia, anazungumza na Ulaya. Ndio iliyokuwa dunia ya wakati ule. Nazungumza na mfano hapa. Nazungumza na mfano hapa. Ndio iliyokuwa dunia ya wakati ule. Kwa hiyo Mungu aliwapa mahali ambapo atakuwa in touch na ulimwengu mzima, na wao watakuwa kwenye spotlight. Kila mtu akitaka kujua jambo gani linaenda kwa kasi, ni lile ambalo limetokea mbele ya macho ya watu wengi ambao wataenda kila mahali, hawakai sehemu moja. Ndio maana Mungu akawapa hiyo nchi. Kwa hiyo Mungu hakutaka kupeleka aibu kwenye ile center na kusema hawa ndio watu wangu. Mungu alitaka apeleke krimu ya watu wanaoaminika ambao akiwaweka pale, watu wakiwatazama, maandiko anasema akasafiri Malkia wa Sheba, ametoka Ethiopia hapa, akasafiri akaisikia hekima ya nani? Ya Suleiman. Na alipofika, alipoona ile hekima, moyo wake ukafanya nini? Ukazimia. Kwa hiyo Mungu alikuwa amewastation, amewapanda kwenye soko la dunia ili kila jicho liwaone, halafu lipate kumjua Mungu wao, na kila sikio lisikie mambo pale, na liende likasimulie mambo ambayo yameonekana huko Israeli, mahali penye senta ya ulimwengu mzima. Lengo Mungu apate kuupata ulimwengu mzima kupitia pale.
Ule hauna simu, hauna televisheni, hauna redio. Njia ya mawasiliano ni mtu kukutana na mtu mwingine. Na ndio maana Mungu aliwapanda pale ili mambo yatakayotokea pale, kila anayetoka akienda akaeleze mambo aliyoyaona kwenye senta ya dunia, mahali madhabahu ilipoinuliwa, mahali ambapo Mungu amepanda na ameweka watu wa aina yake, ili ulimwengu mzima upate sampo ya maisha ya kuyaishi na kuyaigiza na kuyafuata. Ila pamoja na kwamba ni eneo zuri sana namna hiyo, kwa hiyo bila shaka uchumi wake eneo hilo utakwenda juu haraka, maana ni senta ya kibiashara. Ukitaka bidhaa za Ulaya, bidhaa za Afrika na bidhaa za Asia kwenye soko moja, unaenda Galilaya ya wapi? Ya mataifa. Ni senta, ni Israeli, si mahali pengine popote duniani, ni pale ndipo watakutana. Na utakutana na wazungu na Waafrika na Waasia, ni pale ndio wako pale, wote wako hapo. Na ndio maana kazi ya Mungu, Mungu alitaka ianzie wapi? Pale. Itaenda kama moto wa mabua, dunia nzima itafika. Mungu hafanyi vitu kwa bahati mbaya. Na Mungu haendi tu kufyeka pori akakwambia chukua hilo. Akikupa pori ujue ndani yake linafukuka shaba. Linafukuka shaba. Hakupi tu pori namna hiyo. Akikupa mahali ujue hapo mahali ni pa thamani kuliko kawaida. Akikupa kitu ujue hicho kitu cha thamani kuliko cha kawaida, kuliko kawaida. Akikupatia jambo ujue hilo jambo ni la thamani kuliko unavyofikiria. Hana bahati mbaya. Ila ilikuwa pia ni riski. Kwa nini? Nimekuambia ni eneo ambalo ndilo limekuwa na vita zaidi kwa kihistoria kuliko maeneo mengine yote duniani. Historically na biblically ndio eneo ambalo limekuwa na vita zaidi duniani, Israeli. Kwa nini? Kama vilivyo vyema vilikuwa vinapita pale. Maandiko yanaeleza vile ambavyo watu wa Asia walikuwa wanatoka huko Uru wa Wakaldayo ambao ni Iran ya leo. Wanatoka Iran, wanapita pale, wanaenda kufanya biashara ya utumwa wapi? Misri. Wanamkuta Yusufu pamoja na amewekwa kwenye kisima ama kwenye shimo na ndugu zake. Ndio wazo likatoka na la Rubeni kwamba tumtoe mtoto huyu tumuuze wapi? Tumuuze Misri. Kwa sababu ilikuwa ni njia ambayo wanapita wafanyabiashara kimataifa, wanatoka huko Asia wanaenda kufanya biashara Afrika, Misri. Ni center. Kama vyema vinapitia pale, majeshi ya kivita yote yalikuwa yanapitia pia pale. Kwa hiyo ikiwa Mrumi anataka ampindue Mkaldayo, Mwajemi, Mbabeli, Mgiriki, Mwashuru, yuko Ulaya, hana njia nyingine atakayopita isipokuwa ili aweze kufikia hayo mataifa, isipokuwa lazima apite wapi? Galilaya ya mataifa, Megido, Hermagedon. Asipopita pale majeshi atapitishaje? Atapeleka wapi watu? Hawapai, hakuna ndege. Na ikiwa Misri anataka aende vitani akapambane vita na Iraki ambayo ni Uamedi, hana pa kupita, lazima apitie wapi na majeshi? Israeli. Na ni nani ambaye angependa kupitisha majeshi yake mahali kwenye vivuko ambavyo havimiliki yeye? Kwa hiyo Mungu anakuweka mahali, ila anakuambia kuwa makini. Mimi niwe Bwana wa majeshi kwenye vikosi vya majeshi yenu. Nimekuweka hapa, nimejiamini, ila nyie mnaaminika? Maana hapa mlipokaa ni njiani, na ninataka mzuie Majeshi ya ibilisi yasipite hapa, lakini ndio penye njia. Halafu Mungu anakuambia jenga njia hapo, jenga nyumba hapo barabarani. Lakini anakuambia ukiniamini haitavunjwa, ila ukiumba vijiko vinakuja. Ukienda sambamba na mimi nitayakamata majeshi ya wageni, hayataweza kupita kwenye nchi yako. Na hapa kwenye nchi yako ndio njia yao ya miaka yote. Alafu Mungu anakuambia nenda kajenge nyumba yako, nenda kajenge pale roundabout mjini pale katikati, ile roundabout kubwa kabisa ile, nenda kajenge pale nyumba, ukiniamini haitavunjwa. Siku ukiwaza vinginevyo, nikuulize swali, ungekubali kwenda kujenga nyumba pale? Maana yake wewe mwenyewe hujiamini. Yaani wewe kwenye imani, yaani Mungu hajakuhukumu, ni wewe nimekuuliza, umesema kwa kweli simenti ni hela zangu. Ni wewe, na hautaulizwa. Na ukijenga nyumba imekamilika utakaa hapo, hautaulizwa na mtu, ila uniamini usije ukasita, maana mwenye haki ataishi kwa imani. Akisita, moyo wangu hautakuwa na furaha naye. Swali, ungejenga? Maana yake wewe mwenyewe hujiamini. Unaona sasa hapo ibada zitaisha saa 4. Maana sasa nakusaidiaje mpaka dakika hii? Yaani mpaka hapa ni kama Simba juzi wamejifunga wenyewe goli. Yaani umejifunga mwenyewe. Lakini jana tumerudisha. Wewe mwenyewe unasema niende nikajenga, ama nikuambie Mungu akwambie hicho kiwanja chenye mgogoro nenda poromosha. Mungu anakupa hapo milioni 100. Anakuambia nenda poromosha nyumba ya milioni 100 haraka haraka kwenye kiwanja cha mgogoro. Ukiniamini hawatasumbua, ili usije ukasita. Kuna mpare mmoja tu ndiye aliyepiga vigelegele, kwa sababu wapare wanapenda kesi sana. Mpare yuko tayari auze kuku, auze ng'ombe kwenye kesi ya nini? Kuna mpare kwenda na wewe mahakamani miaka 20, 30, 40, 50, sio tatizo. Kesi ya ardhi miaka 70, akifa anakuambia ile kesi msije mkashindwa, ndio urithi anaoacha. Ile kesi msije mkafanya nini? Ndio maana wanapenda sana kazi za uwakili na uhakimu. Nilikuwa natania tu. Na kuuliza swali, unaweza ukajenga nyumba kwenye kiwanja chenye mgogoro? Mungu akikwambia jenga, ila uniamini usije ukasita. Sasa ndio Israeli ni njiani, ni sokoni, majeshi yanapita, bidhaa zinapita, watumwa wanapita, baraka zinapita, bidhaa zinapita. Na ni nani anaweza akapitisha bidhaa za thamani kwenye boda ambayo haiaminiki na haiko kwenye mikono yake? Na unamwambia hapa sio mpakani, hii ni taifa letu, Bwana ametupatia. Mungu ameenda kwa station round about na akawaambia mkiniamini tulie, kila kitu nitafanya hapo. Huku kote Waarabu ni wafanyabiashara wa miaka mingi katika jamii za dunia. Watu walioanza kwenye biashara mapema sana walikuwa ni Waarabu. Nafikiri unafahamu, si ndio? Kwa wote wamezunguka hilo eneo, mataifa yote ya Kiarabu yamezunguka hilo eneo. Leo wanapata Waarabu milioni 400. Alafu Israeli wanakaribia leo milioni 10, wako pale center katikati na wamezungukwa na mahasimu. Jumla yao ni milioni mia ngapi? 400. Aliyeshika kivuko ni Myahudi.
Na kuuliza, ungekuwa wewe ndio Mungu amekupa nchi ya ahadi, ungejenga au ungesema hapa nitapanda maua mazuri ya kibiashara, tunakaribia msimu wa Valentine, nitauza maua? Lakini kujenga nyumba na biashara eneo hili, Bwana Mungu usinitie majaribuni. Ndicho Mungu alichowapa Israeli. Chochote Mungu anachokupa kinagombaniwa na ufalme wa nuru na ufalme wa giza. Yesu akawaambia, tangu enzi ya Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu peke yao ndio wautekao. Ndio sababu ya tatu ya kwa nini Mungu akupitie kwenye wakati mgumu. Anakuandaa na kukukamilisha na kukutengeneza ili ustahili kuzishika hizo baraka na zisije zikanyang'anywa kirahisi, maana chochote atakachokupa Mungu ni cha thamani. Shika sana kile ulicho nacho, asije mwovu akakunyang'anya. Kwa nini ukishike sana? Unakishika sana kwa sababu kinagombaniwa. Kama kingekuwa hakigombaniwi, angekuambia lala nacho sana, ila amekuambia shika sana. Maana yake chochote Mungu atakachokidondosha lazima ahakikishe amempa ufalme mtu ambaye hata uacha kirahisi. Nazungumza na mtu fulani hapa. Mwambie mwenzako, Mungu hawezi akakupa ufalme kama haamini kama unaweza ukaulinda. Yaani Mungu akikupa ufalme anataka ajiaminishe kwamba huyu si mwepesi kuachia ufalme. Hautashikwa na hisia, emotions za kusema nimekata tamaa, naomba niletewe ndama ni mwabudu. Akikupa ufalme amekuweka mahali ambapo ulimwengu mzima, Asia, Afrika, Ulaya, sasa hivi ulimwengu mzima unakusanyika mahali, unatazama ule utukufu Mungu aliokupa. Hawezi akakuweka pale juu kama hajaamini kwamba unaweza ukalinda ule ufalme. Nazungumza na mfano hapa. Sasa Wayahudi pale Uyahudi wako milioni 10 kasoro 9 na pointi, lakini wote dunia nzima wako milioni 15. Kwa hiyo kuna Wayahudi 1/3 ya Wayahudi hawaishi kwenye nchi yao, hawaishi kwenye taifa lao. 1/3 hawaishi kwenye taifa lao kwa sababu kama za kwako. Umetoa sababu hapa kwamba hautajenga nyumba kwenye kiwanja chenye mgogoro, na yeye anajisema ni kweli, ana skyscrapers huko Marekani, huko Ulaya, wamewekeza kila mahali dunia nzima, ila niyapeleke Uyahudi katikati ya maadui milioni 400 wanaosema tutaifuta Israeli kwenye ramani ya dunia, alafu upeleke investment zako pale ukaziweke. Inahitaji imani. Nazungumza na mfano hapa, nasema na mfano hapa, mpaka wakatengeneza utaratibu. Ukifika kule Uyahudi mpaka sasa kuna taratibu ambazo zilianza miaka mingi iliyopita, toka miaka ya 60. Maeneo yanaitwa kibutis. Kibutis Ukiandika hata hivyo kwenye mtandao utaipata kibutis. Kibutis ni maeneo ya jumuiya ambayo kule ndani kuna kota za nyumba za kuishi, wana mashamba, wana ofisi za vitu mbalimbali, wana shule, wana nyumba za kuishi, wanaishi jumuiya. Kwa hiyo ukifika wewe ni Myahudi unataka kurudi Uyahudi leo, wewe huwazi kwamba utakula nini, utakunywa nini, utakaa wapi, kazi utafanya, utatoa wapi, watoto wako watasomaje. Wewe unaona wasiwasi. Ukifika unafikia kwenye hizo kibutis. Kwa ukifika kule watoto wako watasomeshwa, wewe mwenyewe utafanya kazi, shughuli nyingine zitaendelea, maisha yataendelea mpaka utakapokuwa umeona kwamba sasa nimekomaa kiuchumi, naweza nikajitegemea, ndio unatoka. Chakula, mimi mwenyewe nimekula chakula cha kibutis, maana ni bure tu. Kwa nikafika na mimi pale nikaona chakula kiko pale kizuri kabisa, nikachukua sahani nikapanga foleni, nikaenda. Ni buffet inatoka hapa mpaka kule mwanzo wa kanisa mpaka kule mwisho wa kanisa. Akifika kule Samueli anaweza kalala hapo hapo. Unachota chakula unavyotaka, unachukua kinywaji kwenye mafriji, unakaa unakunywa na kula unavyotaka, ila hamna mtu wa kukuoshea sahani, hujaoa pale. Kwa hiyo ukishamaliza unaenda kuosha sahani yako, unaifuta vizuri, unaipanga, unaondoka kwenye mambo yako. Jioni kama vipi, unafanya nini? Unarudi tena. Ile ni kwa ajili yetu sisi Wayahudi. Haleluya. Hapo ishatoa mbinu ya kijeshi. Mtu akifika Wayahudi anaenda kupanga hoteli karibu na hapo, yaani chakula anunui. Ni hivyo, vyakula hutamaliza. Wanafuga ng'ombe, unatoka ng'ombe, mabanda ya ng'ombe yanatoka hapa mpaka kule mjini, mang'ombe makubwa wanakamua kwa mashine, mashamba. Kwa hiyo unasema mimi nataka nifanye kazi fulani, zipo. Isipokuwa ukifika watoto wao wanatakiwa kulelewa kwa malezi ya Kiyahudi. Sasa ukifika ukai wewe baba mama na watoto hawa. Kama mmefika ni kapo, mkipata mtoto unakaa na mtoto wiki 6 tu. Unanyonyesha mtoto wiki ngapi? 6 peke yake. Baada ya wiki 6 mtoto anachukuliwa anaenda kulelewa na watoto wenzake. Kwa hiyo utakuwa unamuona mtoto wako maisha yako yote masaa 2 mpaka masaa 3, kwa sababu wanaamini kwamba huwezi ukamweka mtu wa kawaida katikati ya maadui milioni 400 akafanya maendeleo. Lazima alelewe inavyostahili, maana ukilegea kimalezi ile nchi haitakaliwa na watu wote watakimbia. Ukisikia milindimo ya vita utakimbia. Kwa hiyo mtoto akishafikisha wiki 6 unamkabidhi. Kuna watu wanaojua kulea watoto, wale ndio wanaenda kutengeneza watu wanaorusha hayo maroketi unayoyaona. Hao ndio wanaotengeneza maatomiki bomu yanayoogopwa dunia nzima. Kwa hiyo mtoto anachagua kwamba tutauhitaji baada ya miaka 20 tutahitaji watu wa namna gani. Kwa hiyo mwanao anachaguliwa section, lakini na wewe pia una uchaguzi wa kumchagulia. Kwa anaweza akaandaliwa kuwa mkulima, kaandaliwa kuwa mfugaji toka mchanga. Malezi yote atakayopewa toka akiwa na wiki hiyo ya 6 ni malezi ya aina ya mtu anayemwandaa. Kama ni mwanasayansi, kama ni daktari, kama ni mwalimu, anaanza kuandaliwa toka akiwa na wiki 6. Hawana mchezo. Sasa wewe na usambasamba wako unaruhusiwa kukaa naye masaa 2, mwisho mangapi? 3. Usije ukamtia weakness, usije ukamtia udhaifu. Wizi wizi umekuja, unamwambia hujaona chochote huko cha kuiba. Kakiwa na miezi 6 analelewa, anapewa malezi. Kama wanaandaa wao marabai wale wanasoma Biblia kwa kichwa, kwa sababu toka akiwa na wiki 6 anaandaa kwamba hapa tunamuandaa kuhani. Akianza kuongea maneno yake ya kwanza ya kuhani. Kwa hiyo akishakuwa Akimaliza high school ndio anakuwa treated kama adult, kwamba anaweza sasa akajitegemea. Ila kabla hajarudi kwako sasa kukusalimia, anaenda kutumikia jeshi. Kama ni mwanamke anatumikia jeshi miaka 2. Yaani baada ya mafunzo anatumikia jeshi kama mfanyakazi wa jeshi miaka 2. Kama ni mwanaume angalau miaka 3 mpaka miaka 5. Kwa hiyo haijalishi ataenda kukua anafanya kazi gani, lakini lazima awe ameshatumikia jeshi. Kwa hiyo ukifika kule unahudumiwa na waiter hotelini ama restaurant, ni mwanajeshi. Wote ni wanajeshi. Akimaliza ndio anakuja nyumbani kuwasalimia. Unaelewa vizuri eh? Sasa huyo ndio maana anaweza akawa anakaa wakiwa milioni 10 kasoro na wamezungukwa na maadui milioni 400 na wanapata usingizi. Wewe unadaiwa milioni 2 na hulali. Unanielewa eh? Wanatumia ule mfumo ulioandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kisoma sura ile ya 5, anasema watu wakauza vitu, wakakaa shirika, wakamega mkate, wakala na kunywa, kahubiri Injili. Wanakaa shirika pamoja. Kwa hiyo unaenda kumsalimia mama, emotion zako ni kama 2%, lakini 98% ni content. Kwa hiyo mambo ya kusema unajinyonga kwa sababu umeachwa na mchumba ni kwa sababu una akili timamu. Wamejengwa kwamba kuna kusudi ulilozaliwa nalo, na tutahakikisha lile kusudi linaingia kwenye mikono yako. Kwa hiyo kule unakuta mtu ni tour guide, kama mimi tour guide karibu wote ambao nilikuwa nao ni ana PhD. Kwa sababu ameanza kusoma toka mdogo. Anakuambia PhD yake ya kwanza amemaliza akiwa na miaka 25. Umesomaje? Umesoma saa ngapi? Ambaye sisi ni dedication. Wewe ni nani? Umekuja duniani kufanya nini? Na unatakiwa uachieve mambo hayo mapema. Kwa kabla ya miaka 30 mtu amejitambua na amemaliza karibu maandalizi kila yanayohitajika. Sasa anaenda kukabili hatima yake aliyoitiwa hapa duniani. Ndivyo wanavyowalea wale watu. Ndio maana ukisimama mbele yake ujue unaongea na mtu hata kama ana miaka 15, anaweza akawa kwenye eneo lake expertise yake sio ya kawaida. Unakuta watoto wako kwenye bustani, unakuta watoto wako kwenye vitu vya kiteknolojia. Mbona ni watoto wadogo sana sasa? Nasema hawa walijifunza walipoanza kutembea na kuongea, kazi yao ya kusoma ikaanza. Kwa hiyo hii ni field yake. Ng'ombe hata mpiga teke? Hapana, ng'ombe hawezi kumpiga teke mtoto. Ng'ombe wanatoa maziwa ya kutosha, kwa sababu anayefuga anajua toka akiwa anafanya nini, anaanza kutembea. Mungu amewapa yale maarifa, alijua kwamba aina ya watu nitakao hapa hii nchi lazima wawe na uwezo wa kuisimamia hii nchi. Kama ni wengine wangekimbia ile nchi wakasema, Baba Ibrahimu, agano uliingia wewe na Mungu, sikuingia mimi. Kwa vita hivi na mabomu haya. Nimewauliza hapa mkasema kwa kweli kwa eneo hilo kufanya maendeleo, na ukifika kuna maendeleo, lakini yanafanywa na watu ambao wameandaliwa na wako tayari kutetea kile ambacho Mungu alisema ni cha kwenu, nimewapa. Mungu akikupa ufalme lazima awe amejihakikisha kwamba hautausaliti huo ufalme, utakuwa na huo ufalme. Hebu niambie, kama ni Mungu asingejiamini na kuamini hiyo damu aliyoiachilia ndani ya Ibrahim na huo uzao, ungethubutu wewe kuandika hapa Israeli na mipaka yake na hiyo nchi itakuwa ni ya kwao mpaka Yesu atakaporudi, atakavyonyakua watu makabila kwa makabila, kwamba watakuwepo, hawatakimbia, hawataisha, wapo. Kama ungewapa watu legelege, si wangekimbia wote wakaogopa? Taifa ambalo lilishafutika baada ya vita ya pili ya dunia, si ndio wamerudi kule kwao mwaka 1945. Vita inaisha 46, 47, 48, wanadai wawe taifa moja wa mataifa. Walishafutika, lakini Mungu ameshajikomiti huku Kwenye vielelezo. Na hii Biblia inasomwa na kila mtu mpaka mpagani asiyeamini na watu wasioipenda imani ya Ukristo wanaisoma. Tuone Mungu wao kama hapa pataendelea kuwa kwao. Lakini Mungu amejiamini, ndio maana akaandika hapa kwamba hapa Kanaani ni kwa Wayahudi, ni kwa watoto wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na hii nchi nimewapa wao. Na Yesu akija kwenye unyakuo atawakuta pale, na akija kutawala tena pamoja na sisi, makao makuu itakuwa ni pale Yerusalemu mpya. Lakini pia amewaamini wale watu kwamba wataendelea kung'ang'ania kuwa juu ya ule urithi Mungu aliowapa. Je, unaaminika Mungu akikupa baraka hautaziachia? Akikupa imani hautaiachia? Maana akishakuinua juu mataifa yatakutazama, na ukifeli watafikiri kama hawa watu wakati wa Isaya kwamba ukiona Israeli wamefeli ujue Mungu wao amefanya nini? Amefeli. Ndivyo walivyokuwa wanaona. Ukiwaona wamekuwa si taifa tena, maana limeshafutika ile taifa zaidi ya mara nne kwenye maandiko. Kwenye taifa hilo limefutika wakati wa Danieli, limefutika zaidi ya mara nne, mpaka wakati wa Hitler amejaribu kulifuta hilo taifa lisiwepo. Lakini nabii anaandika, anasema mkiona watu wamefeli ni wao, vijana watachoka na watazimia, lakini wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, wataruka kwa upya tena kama tai, kwa nguvu tena kama tai, kwa uwezo tena kama tai, kwa heshima tena kama tai, kwa kibali tena kama tai, kwa nguvu nzuri tena kama tai, kwa uwezo wa kuwinda tena kama tai, kwa uwezo wa kula na kunywa vizuri kama tai, kwa uwezo wa kuruka juu na mbali sana kama tai. Mungu akisema na wewe amejiamini kwamba hakuna maadui milioni kwa mamilioni wanaweza kukusogeza kwenye ule urithi wa ile agano, urithi wa ile ahadi, urithi wa lile neno. Hakuna kitakachokusogeza. Ninasema na mtu ambaye anatembea kwenye wakati wa mgumu wa maisha yake, anakaribia kukatia tamaa urithi wake, anakaribia kukatia tamaa baraka zake, anakaribia kukatia tamaa afya yake, anakaribia kukatia tamaa uchumi wake, anakaribia kukatia tamaa ndoa yake, anakaribia kukatia tamaa uzuri wake, anakaribia kukatia tamaa ndoa yake. Ninanena kwa neno la Bwana katika jina la Yesu. Bwana amejiamini, umsubiri tu, atakupa nguvu kwa upya, atakuja tena. Majeshi hayataweza, wafalme hawataweza, wenye nguvu hawataweza, waganga hawataweza, washirikina hawataweza, wabaya hawataweza. Amejiamini. Anachokifanya kwako ni kama wale Wayahudi, anatoa malezi ya mfalme imara na hodari ambaye hataachia kirahisi urithi. Urithi una urithi wewe wa aina tatu. Urithi wa kwanza ni urithi wa kiimani ambao umeupokea kutoka kwa Baba na utaupeleka kwa vizazi vyako na kwa watu waliokuzunguka. Urithi wa pili ni urithi wa baraka ambazo Mungu anakupatia za rohoni na za mwilini, ambazo umezitokea kutoka juu na zinatakiwa zikae kwenye maisha yako. Hautaziachilia, hautazikatia tamaa, hautaacha zibebwe na maji, hautaacha zilindwe na wezi, hautaacha ziende na simba wabaya, hautaacha zibebwe na dubu, hautaacha. Na urithi wa tatu ni urithi wa agano na ahadi kwenye neno lake. Anajua kwamba wewe hautamkatia tamaa kwenye lile neno. Hili neno lazima litimie. Hii nchi ni ya kwetu, hii nchi ni ya kwetu, hii nchi ni ya kwetu, hii nchi ni ya kwetu. Yeriko ni yetu, Yeriko ni yetu. Hautakata tamaa, hautarudi nyuma, hautachoka, utaendelea. Ayabarabasha raka ya katia dosi. Niangalie hapa, kabla Mungu hajampa Sauli alipoteza punda ili aone kama ni mfalme wa kusema kama punda wamepotea acha wapotee. Kwa nini hawajamsikiliza mchunga punda? Ila akawatafuta, na alipokosa kwa nguvu zake na akili zake na kwa kuulizia, akaenda kwa nabii. Yani unaenda kwa nabii umepoteza punda. Yani huyu ni mtu ambaye kama punda amefuatilia vile, je, akipewa ahadi, je, akiwa na baraka, je, akiwa na neno, si lazima atalilinda? Mungu alipoteza punda, sio Sauli aliyepoteza, ni Mungu ndiye aliyewapoteza. Ili apime. Unakata kata tamaa, unakatia tamaa watoto, unakatia tamaa biashara zako, unakatia tamaa mali zako, unakatia tamaa ahadi za kiungu. Usikate tamaa, mwana wa Mungu. Mungu anapima aina ya moyo wako ili akupe kitu kwa ajili yako na watoto wako na watoto wa watoto wako mpaka vizazi vinne katika jina la Yesu. Sema, nitaulinda urithi wa kiimani, nitalinda urithi wa baraka, nitalinda urithi wa neno la kiagano, kinabii na ahadi zote kwa wivu mkubwa katika jina la Yesu. Sema, lazima litimie. Mungu analea, analea, anakulea. Kabla hajampa urithi Daudi wa ufalme, alimpima kwa kuruhusu simba aje akamate kondoo, alafu anamwangalia Daudi atafanyaje. Daudi hakuponya uhai wake, hakuponya uhai wake, akahatarisha uhai wake. Maana mfalme mwema ni yule ambaye akiona mataifa yatataka kuja kurarua Israeli, hatakimbia nchi, hataenda nchi za ugeni, hataenda uhamishoni, atakabili, atakabili, atakabili. Akaona labda simba huyo amemzoea, akaja na dubu vile vile akamuua, akampeleka katikati ya maana Daudi alimjaribu Sauli mara moja, alafu baadaye Sauli akafeli, akasema huyu sitamjaribu mara moja, nitamjaribu mara nyingi. Akafika akakuta Israeli inakashifiwa na Mungu wa Israeli anatukanwa na Mfilisti, ili amuone kama kweli wewe ni mfalme wa taifa hili nalokupa wewe, ni kuone utafanya nini. Ukiona mimi Mungu ninadhalilishwa na taifa hili linadhalilishwa, ninione utajisikiaje? Ingekuwa wewe mpendwa, huenda ungefeli, maana ungewaita watu pembeni ukasema huyu mfalme anashindwa, mfalme tunafanyiwa hivi, yupo haya majeshi. Hakuwa mtu wa maneno ya usengenyaji, akasema atafanyiwaje mtu yule atakayempiga Mfilisti huyu na kuiondolea Israeli aibu kuu ya namna hii. Alichoona Israeli inaaibika, mimi nipo, haitaaibika nikiwepo, haitadhalilika nikiwepo, haitaumia nikiwepo, haitaangushwa nikiwepo, haitadhalilishwa nikiwepo. Wivu wa Bwana na ukule ndani yako, usione uharibifu, yani uharibifu usitokee wewe ukiwepo, katika jina la Yesu. Kuna magonjwa kwenye familia yatafutika kwa ajili ya wivu wa Bwana ndani yako, kwamba mimi siwezi nikakaa kwenye familia hii na kansa iko kwenye hii familia, siwezi kukaa kwenye hii familia na ukimwi uko kwenye hii familia, siwezi kukaa kwenye hii familia na magonjwa kwenye hii familia, siwezi kukaa kwenye hii familia pressure iko kwenye hii familia. Umaskini utakimbia, laana zitakimbia, magonjwa yatakimbia, shida zitakimbia, ila wivu wako na upande kama wa Daudi. Mungu anataka kukuamini, ila hujawa na wivu wa kutosha. Malezi yako yamekuwa legevu legevu sana. Kaza vikingi, tanua hema. Mungu anataka kufanya mambo makubwa. Mungu hakuishia hapo. Daudi akawindwa karibu miaka 17. Mungu aone kama atakata tamaa kuachia ufalme uende na maji.
Kati ya miaka 12 mpaka miaka 17 Daudi yuko makimbioni ili apate tu ukiri. Sauli apate ukiri kumwambia Bwana, mimi ufalme nimeweka chini. Daudi hajakiri kuachia ufalme. Akasema nitakimbilia mapangoni, nitalala mapangoni. Akakamatwa kule Ufilisti alikokuwa ameenda kujificha, akapelekwa kwa mfalme, akajifanya kuwa kichaa, mwenda wazimu mbele ya mfalme, akajitemea mate na kujilowanisha mate ili asije akauawa mpaka ile ndoto itimie. Yule mfalme akasema, mbona umeniletea kitu cha namna hii? Huyu si Daudi yule, umeniletea mwenda wazimu, toe hapa. Alipotoka akajifuta mate, akafunga tai, akaendelea kutetea imani. Mwambie mwenzako usije ukadanganywa, mimi sio mwenda wazimu mwenzako. Sio ukadanganywa na lindo ufalme. Haya ni maandalizi, ni malezi haya. Mwambie mwenzako niko kibutis, ninaandaliwa. Mimi sio mwenda wazimu, najua ninachokifanya. Mungu akampima kwa njia zote. Daudi ameng'ang'ania tu, akasema mwanangu, chukua ufalme. Akapewa ufalme tena. Mungu akamwambia, kwa ulivyong'ang'ania, sio wewe tu, kwa msimamo huo wewe na vizazi vyako vyote. Anasema katika Israeli hapatatokea wakati wakatawala isipokuwa kwa mtawala anayetoka kwenye viuno vyako wewe. Alijua kwamba hii damu haitakata tamaa, haitazimia, haitachoka. Wakati alipofika mwisho hakusema mimi nakata tamaa, akajidondosha mikononi mwa Mungu, akamwambia Mungu, nimekuwa mnyonge, lakini wewe ni kimbilio langu na ngome yangu, ni nguvu yangu wakati wa mateso. Alipojiona ni mnyama akasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Alipojiona ni mkimbizi akasema Bwana ni ngome yangu, Bwana ni kimbilio langu, nimwogope nani? Alipojiona ni yatima akasema Bwana aliniambia wewe ni mwanangu, leo hii nimekuzaa. Alipovunjwa moyo, maandiko yanasema Daudi akajitia moyo katika Bwana. Ukikosa kukupigia makofi, funga mlango, jipigie makofi, jipigie makofi, jitie moyo. Jiulize, nilikuwa mtu wa namna gani? Waza vijijini kwako ulikotoka, waza shule ya msingi ulikosoma, waza maisha ulikopitia. Ukiweza safiri, nenda kijijini ulikokuwa, halafu sema kama nilitoka hapa, huko ninakoenda nitafika katika jina la Yesu. Aliyenifikisha hapa ndiye atakayenifikisha kule nakoenda. Aliyenitoa kwenye simba na kwenye dubu ndiye atamtia Mfilisti huyu kwenye mikono hii. Hey! Mwambie mwenzako usiwe na haraka. Mungu wangu hajachoka wala hajazimia. Niko kibutis, ninaandaliwa na kulelewa. Niliposema hapo wanachukua watoto wa miezi 6, ukasema mbona wanafanya ukatili? Ni kama wewe unafikiri mbona kama Mungu ananifanyia ukatili. Hakufanyii ukatili mwanangu. Anajua ufalme atakaokupa lazima uwe umethibitika kwamba utakapomuona Nebukadneza hautamwekea ufalme mezani. Utakapoona majeshi ya wageni hautanyanyua mikono juu. Mungu akawakataza, akawaambia ni laana kuwapa maadui zako visogo. Mungu amekataa kuwapa maadui zako visogo, Sema ni laana, usiwape maadui zako visogo. Kabili mbele, kabili mbele, kabili mbele, kabili mbele katika jina la Yesu. Sijui nimekuja kuongea na nani, lakini najua kuna mtu fulani Mungu amenituma kwake, ambaye alikuwa anaona kama anazimia, kama anachoka, kama anakata tamaa, kama amefika mwisho. Nimekuja kwa neno la Bwana, ningali nabii wa Bwana, ninasema ya kwamba Mungu hajamaliza na wewe, anakuandaa kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya urithi, kwa ajili ya agano, kwa ajili ya utimilifu. Pokea! Umeanza kuchagua na ndugu kabisa wa kukaa na familia. Mimi nikifa, huko kakangu mkubwa huyu namwamini. Usimwamini mwanadamu, muamini Mungu. Usichague mtu wa urithi. Usiandike urithi bado, usiandike. Mungu hajamaliza na wewe. Sio mwepesi kukata tamaa. Ni kipimo. Je, utalinda ile imani? Je, utalinda lile agano? Je, utalinda zile baraka? Zinaweza zikakumbwa na majaribu, alafu Mungu anakuangalia. Yule kondoo Mungu aliyekupa amerukiwa na simba na dubu, Mungu anakuangalia, utakimbia ama utamkabili simba na kumwambia achia kondoo huyu? Kwa kufanya vile, Mungu akasema hapa kuna mfalme. Kumbe Mungu alikuwa ameshampa ufalme kwa vipimo vya toka zamani, ila vipimo vilivyofuata vilikuwa ni kwa ajili ya kuupa ule ufalme vizazi vyake vyote, kwamba hakuna mtu wake atakaishi utumwa, watakuwa wafalme. Waliotokana na yeye watakuwa wafalme juu ya uso wa nchi. Usikate tamaa. Yeye anajiamini kwamba katika hali hiyo akikuchukua utatoka kama dhahabu. Labda ulijiuliza kwa nini wachukue mtoto wa wiki 6 jamani? Sikata kufa. Hufi mwanangu, jitie moyo. Kunywa uji upate nguvu, simama. Hufi kwa jina la Yesu. Lamba glucose mwanangu. Kiishiwa nguvu chukua hii. Lamba. Lamba hii mwanangu, pate nguvu tena. Lamba tena. Lamba tena. Lamba tena. Lamba tena. Lamba tena. Hakutesi. Anataka ajiridhishe, maana anajua anachokupa kinatafutwa. Usije ukawaachia wageni urithi mezani ukawapa visoko. Sema urithi sitaweka mezani, wakala wageni, ni wangu na watoto wangu Mungu alionipa. Shetani anakutikisa udondoshe imani, anakutikisa udondoshe baraka zako, anakutikisa udondoshe ile neno la ahadi, useme hii ahadi haitatimia. Usitikisike, endelea kung'ang'ania. Maandiko yanasema tumaini la kweli halitahayarishi. Hautaaibika katika hii imani, hautaaibika. Itakuwa, itakuwa, itaumbika, itafanyika, itasimama, itakuwa, itatimia, haitachelewa, haitasema uongo.
Sijui nimetumwa kwa nani leo. Usitikisike na haya yanayoendelea kwenye maisha yako, usitikisike. Ng'ang'ania, ufalme uko hapo mbele tu. Ng'ang'ania, taji iko hapa mbele tu. Ng'ang'ania, utajiri umekaribia. Nasikia vishindo vya farasi, wenye fedha, wenye dhahabu, wenye baraka, wenye heshima. Nasikia vishindo vya farasi. Nasikia vishindo vya farasi, waliobeba vitu vya thamani, waliobeba utukufu, waliobeba kibali, waliobeba jina. Nasikia vishindo vya farasi. Wamekaribia sana, wako karibu mno, wamekaribia sana mwanangu. Wenye nguvu watachoka na watu hodari watazimia, lakini wewe unayemwamini Mungu utaruka kama tai. Wale wanaposema umekwisha, ndipo utakapofanywa upya tena na kuruka kwa upya tena. Mungu anajua anapokwenda kuwapanda watoto wako na familia yako na nyumba yako, sio mahali pa kawaida. Na ndio maana anakufundisha wewe ili wewe useme na watoto wako na watoto wako kwamba sisi kwetu tukishabarikiwa na Bwana kwa neno au kwa baraka zinazoonekana ama kwa ahadi, hatuachiliagi, tunang'ang'ania, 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 tunang'ang'ania. Wazungu wana msemo ambao siufurahii. Mtu akiwa anaumwa anatibiwa sana, wanasema at the end of the day sickness will win. Kwamba tunahangaika lakini mwisho wa siku ugonjwa utafanya nini? Utashinda. Kwa sababu wanaamini kwamba watu asilimia kubwa ya watu wanakufa kwa magonjwa. Kwa wanasema tuhangaike, lakini akisema at the end of the day sickness will win. Hiyo ni kauli ya kipagani. Sickness will not win. Disease will not win. It is God that will win at the end of the day. Ndivyo Daudi, ndivyo Ayubu anavyoandika. Anasema lakini najua hakika ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na hatimaye, hatimaye, hatimaye mwishowe atasimama juu ya uso wa nchi. Hukumu ya mwisho ni ya Mungu. Kwa vingine ni Mungu tu anatafutaga sababu ili angalau watu wasitaharuki na kuomboleza. Ndio maana nasema amekufa kwa malaria, amekufa kwa kichwa, amekufa kwa tumbo. Lakini sio kwamba tumbo ndio lililomua. Tumbo haliui mtu, kansa haiui mtu, ugonjwa hauui mtu. Anaandika hii Zaburi ni ya Musa, ya 90 ni ya Musa. Zaburi ya 90 ni ya Musa. Anaandika Musa, anasema ee Bwana Mungu, umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla dunia haijaumbwa, na tangu milele na milele ndiwe Mungu. Mstari wa 3 anasema wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudini enyi wanadamu. Sio ugonjwa, ni Mungu ndio akikuita ndio utaondoka. Kama hajakuita upo hapa na utaona utimilifu wa ile ahadi, wa lile agano, wa ile neno, wa yale maombi, wa zile ibada katika jina la Yesu.
Mama huyu anamshukuru Mungu, ameponywa tatizo la moyo. Alikuwa akivuta pumzi, alikuwa anasikia maumivu. Mara tu baada ya kujiungamanisha na madhabahu hii takatifu, amekuja kumshukuru Mungu, amepokea uponyaji wake.
Mama huyu ni zaidi ya miaka 10 alikuwa hawezi kuona, lakini kwa mguso mmoja anaweza akashika koti langu, akasema hii ni tai, akasema shati ni jeupe.
Ndio. Miaka 10 alikuwa haoni, sasa anaona.
Miaka 10 alikuwa haoni baba.
Hadi
Instant miracle kutoka nje kabisa, overflow. Mama huyu amekuja atembee, miguu inamuuma, umemwekea mikono sasa hivi anakimbia kabisa, sio tu kutembea, anakimbia kabisa baba.
Anatembea. Na alikuwa hawezi kutembea.
Yes daddy.
Sasa anakimbia.
Sasa anakimbia.